Maandalizi pekee ambayo pale utakuwa wameyafanya ni maandalizi ya kiakili tu, kwamba nyinyi ni wachezaji wakubwa, mpo katika timu kubwa, mmeingia ndani ya Simba Sports Club, hasa wao sasa ni wale wapya, mmeingia ndani ya Simba Sports Club. Hii ni timu ambayo inaangazia ushindi tu muda wote, na hiyo inasapotiwa na record ya Simba Sports Club katika mashindano haya ya kimataifa. Msimu uliopita tu hapo wamefika mpaka final, na nadhani pia hata wachezaji walioingia walikuwa wameshawishiwa zaidi na project ya Simba na records za Simba zinavyojieleza katika mashindano ya kimataifa.
Yes.
Kwa sababu mchezaji kama Neo Maema, mchezaji kama Mohamed Bajaber, mchezaji kama Jonathan Sowah, Rushine De Reuck, hawa wote wanataka kuonesha ubora wao kwenye mashindano ambayo yataangaliwa na dunia yote.
Rushine De Reuck.
Kwa sababu ni ngumu mtu aliyeko London kuifuatilia ligi ya Tanzania kama hana access rahisi ya kufuatilia ligi ya Tanzania mpaka apate hizo ndo hizo applications za kutazama sio na nini. Lakini michuano ya CAF Champions League ama CAF Confederation Cup ni sawasawa na mashindano mengine ya ngazi za vilabu kwa ngazi za juu mabara mengine, kama ni Asia, kama ni Amerika Kusini, kama ni Ulaya, ni rahisi kufuatilia. Kwa hiyo na huku wanapatumia kwa ajili ya kujitangaza zaidi. Kwa hiyo wachezaji hawa walioingia ambao ni wapya sasa, ambao tumeona ubora wao ukiwa una mlingano tofauti, mfano kama Rushine De Reuck, bila shaka atahitaji kuonesha hiyo quality yake akiwa na jezi mpya ya Simba kwenye mashindano kama haya. Lakini je, hawa wachezaji wapo tayari kwa mchezo huu wa kwanza baada ya matokeo mabaya dhidi ya Yanga? Pengine kuna ambao hawako tayari kabisa hata kuanza mchezo wenyewe, sababu nilizungumza jana hapa kuhusu issue ya Abdulrazak Hamza. Ni mmoja kati ya wachezaji muhimu sana ndani ya Simba.
Ndio.
Kwenye mchezo uliopita dhidi ya Yanga aliumia, si ndio? Na aliumia vibaya mno kiasi kwamba alitengeneza tension yote ya wachezaji iwe ni kwa upande wake yeye. Sasa mchezo ule umeshakuisha, tunaangalia kinachoendelea mbele. Simba itasurvive vipi bila mtu kama Abdulrazak Hamza kwenye defense line? Kwa sababu Chamou Karaboue bado hajaaminika kwa 100% na tunasema na ile jamii ya wana Simba kwa 100% bado hawajamkubali. Lakini sio kama ni mchezaji mbaya. Sio kama ni mchezaji mbaya, ni mchezaji ambaye anafanya vizuri akiwa na mchezaji ambaye anaelewana naye vizuri. Na ninamuona Chamou Karaboue anaelewana vizuri na Rushine De Reuck kwa asilimia kubwa.
Hamza. Okay.
Lakini kuumia kwa Abdulrazak Hamza kulitengeneza mgandamizo wa kihisia, unaweza kusema hivyo pia, mgandamizo wa kihisia ambao utawafanya wachezaji kubaki katika njia panda. Tuna kikosi hiki ndio ambacho tuna wachezaji wa kutosha, tumesajili wachezaji takriban 10 na kwenye kikosi cha Simba, lakini hao wengi ni wapya ambao tulikuwa nao, ndio tunapaswa kuendelea kusaidiana, kwa sababu hadi wapya waje kuzoea pressure ya Simba sio leo. Kwa hiyo katika mazingira ya mchezo huo wa ugenini wa Simba dhidi ya Gaborone United.